Mafunzo hayo, katibu wa chama cha soka mpira wa miguu mkoa wa Katavi David Viane amesema kuwa mafunzo hayo yawe chachu ya kwenda kuyafanyia kazi ili wawe waamuzi wazuri katika siku za usoni.
Na uamuzi kwa sasa tunahitaji vijana, sio kwamba wazee hatuwatake, lakini vijana tunawahitaji zaidi kwa sababu ya maendeleo ya baadaye. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge alichokifanya ni kitu kikubwa sana sana kwenye mkoa wetu. Tunaamini kama wabunge wengine watafanya kama alichokifanya Mheshimiwa mbunge Anna Lupembe kwenye mkoa wetu tutasonga mbele sana. Sawa. Kwa hiyo niwaombe sana, haya mtakayopewa, mafunzo mtakayopokea, mtakayojifunza, nendeni mkayafanye kwa vitendo. Sasa hizi hatutaki sisi unaenda kusoma uko na kacheti kako. Sisi una cheti ufanye shughuli yote, hatuna interest na wewe. Na watu hatukutambui sehemu yote. Na sasa hivi kuna utaratibu wa kuwa tunajua unafanya nini.
Nao baadhi ya waamuzi wanaopatiwa mafunzo hayo wamemshukuru mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe kwa kuona umuhimu wa kuandaa mafunzo hayo.
Upande wangu nimefurahi. Kwanza hichi kitu yani kimenigusa sana kwa sababu napenda mpira. Kingine napenda kumshukuru mama yetu Anna Lupembe kwa kitu alichokifanya. Kwa sisi vijana tulikuwa tunapotea sana. Ila kwa saizi naona ameturudisha kwenye formula. Namshukuru sana na namwambia Mwenyezi Mungu amjalie katika majukumu yake.
Ni jambo ambalo sisi binafsi tumelipokea kwa furaha kabisa, ila tuzidi kumwombea kwa majukumu anayofanya, Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia ili aweze kufanya mengine hata makubwa zaidi ya haya. Lakini kwa hili mimi nalipokea na furahia sana, namshukuru sana Mungu.
Mkufunzi wa mafunzo Emmanuel Chaula na katibu wa mbunge wa jimbo la Nsimbo wamesema mafunzo hayo yamekuja kwa muda mwafaka kutokana na uhitaji wa waamuzi kwa sasa katika mpira wa miguu ndani ya mkoa na nje ya mkoa wa Katavi.
Hiyo wakati tunafurahia wingi wa wanafunzi, ina maana tutapata waamuzi wengi katika wilaya na mkoa. Lazima pia tumshukuru au tumpongeze mheshimiwa mbunge wetu kwa sababu amechukua juhudi za maksudi kuhakikisha ana uendeleza mchezo wetu wa mpira.
Hii ni hatua. Baada ya hatua hii, nafikiri kuna hatua nyingine zitaendelea. Na lengo la mama yetu, mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Nsimbo, Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, ni kuwaongezea uzoefu, kuwapa ujuzi. Mnachokifanya mle ndani ya uwanja muwe mnakijua.
Alex Ngereza, Star.